Sawa. Wimbo wako wa mwisho kuuachia pale YouTube unaitwa Samehe.
Mm.
Umefikisha views wengi sana kuliko hata ule wa nyuma uliopita nyuma.
Yeah. Mm.
Eh? Ulikuwa unategemea kwanza hili jambo?
Ah, sijategemea.
Okay.
Sijategemea kabisa.
Safi sana.
Sababu ni wimbo wa taratibu sana, yani imekuwa ni kama surprise kwangu.
Oh yes. Sasa hii imekupa picha gani katika swala zima la uandishi wa nyimbo na namna ambavyo unafanya kazi yako?
Yani imenipa picha kwamba inawezekana yani sauti yangu inapendeza sana kwenye zile nyimbo za taratibu na maneno yale ya kuwafanya watu yani inakonga kwenye mioyo yao.
Mm. Ndio. Oh yes. Uh-huh. Mm. Okay.
Yeah.
Unajiona vizuri sana kwenye slow.
Yeah, niko vizuri.
Okay.
Mm.
Sawa. Natamani kujua sasa ndani ya mwaka kwenye zile collaboration.
Mm.
Inawezekana umeshafanya au una mpango wa kufanya.
Nina mpango wa kufanya.
Na tayari ushawajua nani ambao unaenda kufanya nao kazi.
Yeah, nimeshawajua.
Okay.
Yeah.
Management imewapitisha?
Imewapitisha.
Kweli? Wow, safi sana.
Imewapitisha.
Wamewaelewa.
Wamewaelewa.
Ni me au ke?
Ni
Me. Oh, wow. Safi sana. Na ni mwimbaji amekutangulia au ni chipukizi amechipukia? Ambao ndio kufanya naye kazi.
Nahisi kama tulianza pamoja, kama tumepishana ni mwaka mmoja miwili.
Oh yes. Safi sana. Kuna timu hizi makwaya makubwa makubwa ya Manema Gospel Choir, ukiangalia unaona kabisa wanaimba kisasa, wanafanya vizuri, ambapo hata wewe ukienda kufanya nao collab kuna kitu kinaweza kikafanyika.
Mm. Yeah.
Ukiangalia The Survivors Gospel Choir na wanafanya vizuri sana. Ulishawahi kufikiri kufanya collab na timu?
Nimeshawahi.
Okay.
Yeah.
Uliishia wapi kwenye kufikiri?
Ndio tupo kwenye mchakato huo.
Oh? Yaani huo mchakato wako sasa kabla ya management, mchakato wako wa kufikiri umeishia wapi?
Bado unaendelea, yani tunapambana nao.
Okay. Safi sana.
Tunapambana nao mpaka kieleweke.
Unajua kupiga chombo cha muziki chochote?
Mimi sijui kupiga chombo chochote.
Na utamani kujua nini unakipenda, chombo kipi?
Natamani, napenda kinanda sana.
Kinanda. Wow.
Napenda kinanda.
Safi sana. Inapendeza. Wakati wa utoto wako ni kitu gani kikubwa hasa ambacho uliwahi kukifanya na kila ukikikumbuka unasema kweli nilikuwa mtoto?
Mm.
Kweli Frida nilikuwa mtoto. Lilikuwa ni jambo gani lile unalikumbuka la kitambo? Kila mtu ana la kwake.
I say.
Utotoni. Pale utotoni pale.
Na unajua nyumbani kwetu sisi ilikuwa ni saa 12 huko nyumbani, unatakiwa uwe nyumbani.
Jambo gani? Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo siku hiyo muda kama huo nimekutana na baba barabarani.
Mm. Mm. Oh yes.
Babangu mimi alikuwa ni shehe. Kwa hiyo nikaona kanzu ile inakuja.
Oh yes. Mm. Uh-huh.
Unaona?
Uh.
Kwa hiyo nilivyomuona tu mimi nikapanda kwenye mti.
Mm. Wewe huyo. Ikawaje?
Nikapanda kwenye mti, kumbe mzee kashaniona muda mrefu sana.
Du, si mchezo.
Nikapanda kwenye mti, akasimama pale chini.
Mm.
Akawa sasa ananiita, shuka, shuka.
Mm. Mm.
Nilivyoshuka hizo mbio zake.
Kwa hiyo huwezi ukasahau hilo tukio.
Siwezi kusahau, maana nilikula hicho kibao cha mgongo.
Iliishiaje sasa picha? Eh? Si mchezo. Mzee kama mzee bado yupo?
Hapana, alishafariki.
Oh, wow, sawa. Mama.
Alishafariki. Mama yupo.
Okay.
Mm.
Na kwenu mmezaliwa ngapi?
Kwetu tumezaliwa 9.
9. Wote wanaimba?
Wanne tunaimba.
Okay.
Lakini wengine walikuwa wanaimba secular zamani.
Hadi leo wanaimba au wameacha?
Hadi leo wanaimba, wana sauti za kuimba ya.
Wow. Basi wanaimba.
Na baba yetu pia alikuwa anaimba.
Big up sana. Okay. Watu wanaokuzunguka kwa maana ya marafiki zako, mara nyingi huwa wanaona nini kwako na waga wanakuambia sana kwamba kuna kitu unacho, tukitoa uimbaji, waga wanaona nini wa marafiki zako?
Mm. Yaani wananiona kama ni mtu fulani mpole sana.
Mpole sana.
Yani ni naonewa onewa sana.
Du, na ndivyo ilivyo.
Ya, na ndivyo ilivyo.
We ni mpole na unajua kabisa mimi mpole.
Mimi ni mpole. Na najijua kwamba ni mpole.
Du, na kwenye hizi karama za utumishi, unabii, utume, ualimu, wapi unajiona?
Mm.
Uchungaji?
Mimi najiona sana kwenye uchungaji, sijui. Yaani nahisi.
Eh? Unaweza kuchunga? Sawa sawa. Kuna miaka hapa katikati waimbaji wengi sana wamekuwa wanafungua makanisa, machachi, churches, waimbaji wana makola sasa hivi wengi sana. Wewe umewahi kufikiria kuwa na kola?
Hapana.
Kwa nini?
Bado.
Ah, usikii ndani hicho kitu.
Kila mtu ana karama yake.
Okay.
Yeah, mimi nimepewa karama ya uimbaji, nitamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Unaingiza vipi pesa kupitia